Karibu sana.
Asante sana na nitumie fursa hii pia kuwakaribisheni tena. Timu tuwashakaribisha. Yes, karibuni kwenye mkutano huu kuelekea mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao KMC, zote kutoka hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Mchezo huu unakwenda kuchezwa kuanzia majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho Septemba 7, 2022. Kama ilivyo ada, tumekuwa tukizungumza na makocha pamoja na manahodha ama wachezaji wenye ushawishi kwenye vikosi vya timu hizo. Wanakwenda wanazungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo husika na pia kutuma ujumbe kwa mashabiki wa NBC Premier League pamoja na mashabiki wa timu zao. Kwa kuanzia tuko na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola akiwa ameambatana na nahodha msaidizi Mohamed Hussein. Wao wanakwenda kutueleza wamejiandaje kwenda kuivaa KMC na mambo mengine yahusuyo mchezo huo wa kesho. Karibu Selemani Matola, zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC.
Asante sana. Kiukweli tunamshukuru Mungu, maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa kwa kuchukulia umuhimu sana mchezo wa kesho. KMC ni timu ambayo kiukweli sio timu rahisi, ni timu ngumu na ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye vipaji, na siku zote hakuna mechi rahisi kati ya Simba na KMC. Lakini tumeangalia umuhimu wa mechi hiyo pamoja na kwamba KMC ni wagumu kiasi gani, kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Tunashukuru tuko kambini, karibuni kikosi kizima kiko vizuri na kiko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante coach. Na nikaribishe maswali manne kwa kocha msaidizi Selemani Matola. Yes, karibu kwa swali la kwanza.
Selemani Matola, kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KMC, tutarajia kuona Simba yenye tofauti wa namna gani kupitia mechi ya Geita, Kagera Sugar, sasa kwenye safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana kwamba wale washambuliaji ambao wanategemewa sana, John Bocco, Dejan Djordjevic pamoja na Habib Kyombo wanaonekana hawana nguvu ya ushambuliaji ambayo inategemewa ama ambao watu wanaona kwenye timu zingine, kama watu wanaona kuna clinical strikers. Kwa upande wa Simba inaonekana kama wanafunga sana wale viungo washambuliaji. Labda mmekuja na utaratibu gani kwenye mchezo wa kesho kwenye safu ya ushambuliaji?
Asante, karibu.
Mimi nafikiri mfumo sio kwamba unamtegemea striker peke yake afunge. Kwa hiyo kwa striker, lakini watu wengine wakapata nafasi ya kufunga kupitia kwa striker yule pale. Nafikiri tumecheza game mbili na tumepata matokeo mazuri na magoli mengi tu zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tutaendelea na mtindo huo, hata kama striker kufunga basi, lakini watu wengine wanaweza kufunga kupitia kwa striker.
Asante, swali la kwanza limekamilika. Swali la pili. Yes, paza sauti yako.
Alright. Mwalimu, ningependa kujua maendeleo ya mlinzi Joash Onyango na mazoezi kuelekea mechi yenyewe hapo kesho, amefanya kwa kiwango gani, na pengine watu watarajie kumuona akiwa sehemu ya mchezo hasa kiufundi zaidi baada ya kuwa amekuwa labda sehemu ya mazoezi kama alikuwepo kwenye training zenu kuelekea mechi yenyewe.
Mlinzi Joash Onyango hatakuwa sehemu ya mchezo katika mechi ya kesho na hatujafanya naye mazoezi kwa siku mbili hizi takriban. Nafikiri masuala yake uongozi unaojua na unawafanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama technical hatujakuwa naye mazoezini katika siku mbili hizi.
Asante. Swali la tatu. Yes, karibu.
Coach, ukiachia ligi mmecheza mechi tatu za kirafiki international game, lakini mchezo wa mwisho mmepoteza. Na kwa watu wanasema mchezo wa ligi mchezo ambao ulizua taharuki. Inaathiri namna yoyote kuelekea katika mchezo dhidi ya KMC wa ligi kuu?
Kiukweli hatuna athari kwa sababu zile ni mechi za kirafiki na zimekwisha pita. Sisi cha muhimu sana tunaangalia mechi ya kesho ya KMC. Hatuwezi kuangalia tena game zilizopita na game zile za kirafiki. Kitu kizuri cha mechi za kirafiki ni mwalimu aliye, sisi kama benchi tumeweza kuona kuna wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi katika games zilizopita za ligi na wamepata nafasi katika mechi za kirafiki. Kwa hiyo imeweza kutupa wigo mpana wa kuweza kujua sasa huu ni nani na nani wa kuweza kumtumia katika mechi za ligi.
Asante mwalimu, na nikaribishe swali la mwisho kwake Selemani Matola. Karibu.
Asante. Mwalimu, kando na Joash Onyango ambaye amethibitisha kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi kwa mchezo wa kesho, pengine nani na nani wengine ambao hawatojumuika na wenzao kwa mchezo wa kesho?
Au ukimtoa Joash Onyango timu nzima ipo kambini. Kwa hiyo hatuna mtu hata mmoja ambaye atakayekosa katika game ya kesho isipokuwa ni Joash Onyango ndio hatupo naye mazoezini peke yake.
Natoa nafasi ya upendeleo kwa mwanahabari wa kike kuuliza swali kwa kocha Selemani Matola.
Maswali yangu yameisha, lakini natoa nafasi ya upendeleo. Msinikatalie. Swali kutoka upande wa pili. Sawa, wamegoma. Matola anazungumza na mashabiki wa ligi kuu ya NBC, hasa wale ambao wanafahamu utakwenda kwenye mchezo huo kwenda kutafuta ushindi, lakini wao wanatamani kuona pia burudani ya mpira wa miguu.
Ni kweli mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wanapenda ushindi, lakini wanapenda burudani. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kabisa kwamba tumejiandaa, waje kwa wingi kesho na hatutawaangusha, tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante sana mwalimu, na nimkaribisha sasa nahodha msaidizi wa Simba Sports Club Mohamed, msimu wa 2022 2023. Karibu Mohamed Hussein, zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC.
Asante. Kwanza niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wote nafikiri tupo tayari kwa ajili ya game yetu ya kesho. Nafikiri kama mnavyofahamu, ligi ndio imeanza. Kesho tunaenda katika mchezo wetu wa nne. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo ambao tunahitaji pointi 3 kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki kileleni.
Mchezo wa tatu.
Mchezo wa tatu, sorry.
Sawa, Mohamed amemaliza na sasa ni wakati wake kuulizwa maswali. Karibuni wanahabari.
Kwa upande wenu nyinyi wachezaji mmejiandaje?
Kama nilivyosema awali kwamba sisi tumejiandaa vizuri kuelekea katika game ya kesho, na kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 kwa ajili ya kubaki kileleni, na dhumuni la msimu huu ni kuhakikisha kwamba kila game tunapata pointi 3 ambazo zitatuweka juu na kuhakikisha kwamba tunatetea ule ubingwa wetu ambao tulipoteza kwa msimu uliopita.
Asante. Swali la pili,
Tshabalala, katika michezo miwili iliyopita ya timu ya taifa na wewe ukicheza, ikiwemo moja ya mechi ambayo tulicheza nyumbani, timu ilifungwa goli kutokea upande wangu.
timu ya taifa,
Yes, maana yake nakuja
Mwache aulize, mwache aulize.
tunazungumzia mchezo wa kesho dhidi ya KMC ligi kuu.
ndo huko huko napokuja, maana
Tafadhali swali la pili, swali la pili ambalo linakwenda kuzungumzia direct mchezo wa kesho. Karibu sana.
Dizo Kwiji kutoka Sport Extra. Nahodha, kwenye mechi mbili mfululizo za ligi safu yenu ya ushambuliaji haijafungwa, lakini kwenye upande wa safu ya ushambuliaji bado wamekuwa wakipata ushindi. Unadhani ni kipi ambacho mtakifanya kwenye upande wa ulinzi ninyi kufanya vizuri na kwenye upande wa ushambuliaji pia kuwakabili KMC ambao mwalimu wao alishawahi kuwafundisha na ninyi pia?
Ya, nafikiri kitu cha kwanza ili timu ipate matokeo mazuri lazima tuhakikishe kwamba eneo la ulinzi linakuwa liko vizuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji katika eneo la ulinzi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa hatutoe nafasi kwa timu pinzani kuhakikisha kwamba apata matokeo, kwa maana kwanza kuruhusu goli. Kwa hiyo ile pia inakuwa inatengeneza nguvu kwa upande wa washambuliaji wetu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, na kwamba wao wakipata matokeo wanaona nyuma sisi tunakuwa turuhusu. Kwa hiyo kwa ujumla timu inakuwa ina nguvu kwa upande huo. Kwa hiyo kwetu sisi kila game ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, haijalishi nani atafunga au nani afunge.
Asante. Swali la tatu. Swali la tatu kwake Mohamed Hussein kuhusiana na mchezo wa kesho Simba Sports Club dhidi ya KMC, mchezo namba 20 wa ligi kuu ya NBC. Karibu.
Mohamed, katika michezo miwili iliyopita licha kwamba ni ya kirafiki, lakini mmepoteza na kiasi kwamba hata mashabiki wa Simba wamevunjika moyo. Wewe kama kiongozi unawaambia, huwa unazungumza nini na wachezaji wenzio kiasi kwamba ili kuwajenga kuelekea katika mchezo huu ambao ni muhimu kwetu kupata ushindi?
Ya, niseme tu kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, na of course Simba ni timu kubwa na kila game kwetu tunataka tushinde, lakini inapotokea unapoteza ndo nafasi ya kujipanga kuhakikisha kwamba ni sehemu gani tumeteleza, kuhakikisha mnafaa vizuri. Na uzuri kwamba tunapoteza katika mechi za kirafiki, ni mechi ambazo kama wachezaji zinatujenga na tunaangalia madhaifu yetu, na walimu pia wanaangalia katika game hizo madhaifu ya kuhakikisha kwamba katika ligi na katika mechi za mashindano kwa tunafanya vizuri.
Asante. Swali la mwisho kwake Mohamed Hussein. Swali la mwisho.
Swali la mwisho, Mohamed, zungumza na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wa ligi kuu ya NBC kuelekea mchezo wa kesho.
Niwaambie tu kwamba baada ya mapumziko mafupi ligi imerudi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wapenda soka wote kwa ujumla tuwakaribishe kesho katika game yetu dhidi ya KMC. Ni mechi muhimu kwetu. Ni mechi ambayo inahitaji wao, uwepo wao, mashabiki wetu wa Simba kuhakikisha kwamba, sababu nguvu yao ni muhimu sana siku zote. Kwa hiyo uwepo wao ni muhimu kwa kuelekea katika game yetu ya kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Asante sana na niwashukuru, niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huo.
Asante.
Hapo tumeshafikia sehemu ya kuzungumza na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola pamoja na nahodha msaidizi Mohamed Hussein. Lakini wakati tunasubiri kocha pamoja na nahodha wa KMC wa Kent, niwakumbushe tu kwamba leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku kuna burudani. Kuna burudani kubwa, kuna dabi ya Dar es Salaam Young Africans Sports Club wanawakaribisha Azam FC. Kwa hiyo wapenzi wa ligi kuu ya NBC, basi ni wakati huu sasa tunavyozungumza hapa, wakati wa kujiandaa kwenda kushuhudia mchezo huo. Karibu sana Ahmed Ally, kocha msaidizi wa KMC, zungumza na wanahabari ambao watakusaidia kufikisha ujumbe wako kwa wapenzi wa ligi kuu ya NBC, namna ambavyo timu yenu imejiandaa kwenda kuwavaa Simba Sports Club, vinara wa ligi kuu ya NBC msimu huu wa 2021 2022 2023. Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum. First nishukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa salama mpaka sasa. Maandalizi kiujumla, tupo kwenye asilimia 90, zimebaki asilimia 10 kwa maana za siku ya kesho uwanjani. Kwa yote tangu tumestop ligi mpaka hizi wiki mbili zimekwisha, at least kuna improvement kwenye timu yetu, kwa maana tumeona mechi mbili tulivyocheza, wapi ambapo tulikuwa tuna tatizo na tumejitahidi kupunguza yale matatizo kama sio kuyaondoa. Tunakwenda kucheza mchezo mwingine wa away wa tatu, kwa maana hiyo ndani ya michezo mitatu mmoja katika mchezo huu nao ni mchezo mgumu. Tunakwenda kucheza na timu ambayo iko vizuri na iko bora kwa sasa, ni timu ambayo ukijaribu kuiangalia tactical, technical ni wachezaji ambao anytime kwenye zoni yoyote wanaweza kufanya kitu chochote. Tunaomba Mwenyezi Mungu katika yale ambayo tumejiandaa tujaribu kuweza kuyaondoa katika uwanja wa mazoezi na kuenda kuyafanyia kazi siku ya kesho, basi tuweze kupata mrejesho wa kile ambacho tumekiandaa. Lakini kuzungumzia kiujumla, timu tunaokwenda kucheza nayo ni timu bora, ina wachezaji wazuri, ina experience. Kwa maana hiyo kama utakuwa kwenye tactical discipline utafeli, basi unaweza ukaadhibiwa. So tumejaribu kuangalia na bosi wetu nini ambacho tunatakiwa tufanye kwa sasa, jinsi Simba inacheza strong ni sehemu yao ipi, kwenye weakness ni wapi, ili tuweze na sisi kupatumia. Lakini lazima tuwe tuna angalizo la mwanzo wa dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kiujumla kwa wachezaji mpaka sasa hakuna mchezaji ambaye ana tatizo lolote, some labda injuries na vitu vingine. Wachezaji wote wako salama. Tuombe Mwenyezi Mungu waweze kuwa salama siku ya kesho na kuweza kutumika kwenye majukumu yao.
Asante sana na nikaribishe maswali sasa kwa kocha Ahmed Ally. Maswali manne kwa kocha Ahmed Ally, karibu.
Coach, umecheza michezo miwili ya ligi kuu, lakini umesare mchezo mmoja, umefungwa mchezo mmoja. Umekiri kwa kauli yako kwamba unaenda kucheza na Simba ambayo iko bora. Michezo miwili yote mchezo mmoja ni sita. Tutegemee kuona mchezo wa aina gani, ukiangalia kikosi cha KMC kina asilimia 70 kama sio 60 ni mzunguko wa wachezaji. Unaweza kukuta mchezo wenye ugumu wa namna gani ama kiasi gani siku ya kesho?
First kwanza, kwa mchezo ambao tutakwenda kucheza kesho, tumetoka kucheza michezo miwili. Mchezo wa mwisho ambao tumecheza na Polisi tulicheza vizuri, lakini hatukucheza vizuri sana, ila tulikuwa vizuri. Baada ya hapo kulikuwa na mapumziko ya takriban wiki mbili. Tumejaribu kucorrect katika ile michezo miwili nini ambacho tumeona sio kizuri kwetu na nini ambacho ni kizuri, basi tukiendeleze. Tumejaribu kucheza friend game ndani ya hizo wiki na kusahisha yale matatizo ambayo tunayo. Kwa wachezaji, kwa maana kwamba asilimia 60 au 70, kujaribu kuangalia tuna balance ya wachezaji ambao tunao KMC tuliongeza msimu huu ni wachezaji ambao kwenye timu zao walikuwa wakicheza. Kwa hiyo kulikuwa hakuna tatizo sana na baadhi ya wachezaji walishatumika na mwalimu. Kwa hiyo tunafahamiana kwa maana mchezaji na mwalimu nini ambacho mchezaji anacho ili mwalimu aweze kukiendeleza pale alipo. Lakini Kusema kwamba labda kutakuwa kuna shida sana kwa maana ya combination, hapana. Tumejaribu kucheza sana mechi nyingi ili kuweza kuweka umoja huo. Ukijaribu kuangalia timu yetu ina balance, wachezaji wa zamani na wa sasa, sidhani kama wanaweza kuwa wanazidiana sana. Ni wachezaji wanne kwa watano au watano kwa wanne. Lakini pia tumejaribu kuangalia hilo kwa maana ya kucheza zile mechi na kujaribu kuona tuweze kutengeneza partnership nzuri kati ya wale wageni na wale wenyeji. Kwa hilo ni kuondoe tu wasiwasi, tuko vizuri kwenye hilo.
Asante mwalimu. Swali la pili.
Kocha Ahmad, inaonekana kwamba KMC inapokutana na Simba ni ngumu sana kupata ushindi. Pengine mara hii sasa unaingiaje au unaenda kufanya nini kuhakikisha kwamba mnaibuka na kidedea, mnapata ushindi?
Yeah, KMC sio ngumu kwa Simba tu, timu zote ni ngumu ndio maana zipo kwenye ligi. Kwa Simba kwa maana kwamba labda ni record, lakini tukisema tukiishi kwa rekodi kwamba msimu ulioisha tulifungwa, msimu huu tena hapana, hatuishi kwa rekodi na maisha huwa yanaisha pale panapoishia muda ule ule. Kwa sasa nafikiri hata Simba somehow players new coach, same KMC na new players, new coach, naamini kabisa new plan kwa Simba, new plan KMC, nini ambacho tutakwenda kufanya. Kwa maana kile kiliisha msimu uliokwisha, kwa sasa tunakwenda at least kwenda kupambana tuweze kupata point. Kama sio tatu basi tuweze kupata point moja, lakini it's not easy, lazima tuwe hard work muda wote kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Asante. Swali la tatu.
Ya kocha Ahmed, inaonekana kwa kiasi kikubwa sana umeonekana kuwapa heshima kubwa sana Simba. Na hii inaonekana kisaikolojia inaweza ikawa affect timu nzima. Labda kisaikolojia sasa umewaandaaje wachezaji wako kuhakikisha kwamba wanakwenda kukabiliana na Simba na wakaiona Simba ni ya kawaida na wakaweza kupata ushindi? Si kwamba kutowapa heshima, kuwapa heshima, lakini wajue kwamba wana uwezo wa kupambana nao. Umewaandaaje kisaikolojia wachezaji wako mpaka hivi sasa?
First katika hilo, cha kwanza unavyokwenda kuandaa plan lazima urespect your opponent. Sasa kama huwezi kurespect opponents unaweza ukafeli, lakini sio kwa maana ya wachezaji kusema kwamba watakuwa na hofu, hapana. Siwezi kusema plani gani ambayo tutakwenda kucheza na Simba kwa maana ya hapa kwamba nini ambacho kifanyike. Hiyo ni serious stuff pamoja na wachezaji nini ambacho watafanya. Lakini wachezaji na benchi la ufundi, kitu cha kwanza ni kumheshimu mpinzani. So kama utakwenda bila kuheshimu opponents, unaweza ukadhurika pia. Kwa hiyo lazima uangalie strong point ya kwao ni nini, nini ambacho wana work hard sana, labda inaweza kuwa kwenye midfield au wing au inaweza kuwa stoppers wako vizuri. Sasa hiyo inabaki ni ya kwetu sisi staff pamoja na wachezaji nini ambacho tufanye. Lakini kwa wachezaji sidhani kama ni mchezaji ambaye anaweza kuwa hayupo kwenye nani kwa sasa kwa kusema kwamba ndo mara ya kwanza na kwenda kukutana na Simba. Hapana, ni Simba jina, lakini wachezaji tofauti, lakini ni wachezaji pia ambao walishakutana sio mara moja, sio mara mbili.
Asante. Swali la mwisho.
Bizo Kliki kutoka Sport Extra. Mabao mawili ambayo yamefungwa na KMC yote yamefungwa na mtu mmoja ambaye ni Mateo. Na ni vipi kuelekea mchezo ujao? Na kwa upande wa makosa ya makipa ambao wamekuwa wakifanya mara kwa mara kwenye mechi ambazo zimepita, mpango ujao ukoje kuelekea mechi ya Simba?
Kwanza tu mimi nafikiri tujivunie sisi wa Tanzania kwa maana Mateo msimu umeisha alikuwa kwenye piki nzuri na kwa sasa anaendeleza pale alipoishia. Kwa maana hiyo ni improvement kubwa sana kwake. Kufunga yeye peke yake hiyo sio issue sana, naamini upo kwenye mpira siku nyingi. That's why unaweza ukaona Geita wamemaliza na Mtanzania ambaye any match alikuwa akifunga one goal or two goals. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri kwa vijana wetu kwa maana kwamba unaona kabisa wanakwenda kwenye kuwa on top kwa sasa. Kwa plani, kwa sababu ya magolkipa nini ambacho wanafanya, labda nini ambacho inatokea, game plans zinatofautiana na mechi ziko tofauti, na makosa hayawezi kuacha kuwepo ili kuweza kupatikana goli. Kwa maana ilitokea makosa kama yale, some bench tumeona nini ambacho turekebishe, na ndio maana tumecheza friend match nyingi kwenye kipindi cha mapumziko ili kujaribu kucorrect kila zone, sio kwa goalkeepers peke yake.
Asante Ahmad. Tumpe nafasi sasa Awesu na yeye aweze kuzungumza kwa niaba ya wachezaji. Karibu hapa. Karibu.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Salamu.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo muweza wa kila kitu. Tumejiandaa vizuri wachezaji kama wachezaji kukabiliana na mechi ya kesho, na sio mechi ya kesho tu, ligi kwa ujumla, mechi zote tunazungumzia. Tumejiandaa vizuri na tumejua matatizo yetu, walimu wamesawazisha tulipokuwa tunafeli, na tunaenda kuanza na mechi hiyo ya mbele yetu.
Asante Awesu, karibuni kwa maswali. Nakaribisha maswali kwake Awesu. Awesu.
Awesu, KMC mmekuwa hamna matokeo mazuri sana dhidi ya Simba. Nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vya kutosha kwa sababu rekodi ipo kwa ajili ya kuvunjwa. Kwa hiyo tumejiandaa kwa hilo. Tunataka tukaoneshe kitu na sisi kama tunacho kitu fulani, na itakuwa ndo mwanzo wa rekodi yao na mwisho wa rekodi yao ndo itakuwa hiyo.
Swali la pili kwake. Swali la pili.
Dizo Kwiki kutoka Sport Extra. Mechi mbili mmecheza mkiwa ugenini, lakini sasa mmerudi Dar, japokuwa mko ugenini lakini mko nyumbani. Unadhani kutakuwa kuna tofauti ipi kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Simba?
Utofauti upo, tukizungumzia Simba tunazungumzia timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo utofauti upo, tofauti na hizo timu ambazo tunacheza nazo huko nyuma. Hii timu ambayo ipo level ya juu tofauti na timu ambazo tumetoka kucheza nazo. Kwa hiyo na sisi tutakuwa tupo pale juu kwa sababu tunacheza na timu ambayo ipo juu yetu.
Asante. Swali la tatu. Swali la tatu.
Awesu, umesema timu ambazo mmecheza nazo kwa mechi mbili hizo ni timu ndogo. Simba ni timu kubwa. Mnapata ugumu gani sana mnapokwenda kukumbana na timu mnayoita kubwa hii Simba?
Sijasema timu ndogo, timu ambazo ziko kwenye level yetu. Kwa hiyo ukizungumzia KMC, ukizungumzia na timu ambazo tumecheza nazo ni timu ambazo tayari zipo kwenye level yetu. Tofauti na tunazungumzia Simba na Yanga. Yes, kwa hiyo wakati tunacheza na wakubwa tutaonesha kuwa watoto wamekuwa wanataka kuwa wakubwa na wao. Hakuna timu nzuri yoyote ambayo inaweza kufunga timu ndogo tu. Ili muwe bora mfunge timu kubwa.
Ya ugumu gani mnaopata mnapokutana nao wakubwa?
Ugumu upo, experience nyingi kwa upande wao, hata kama na sisi tutakuwepo, lakini experience nyingi kwa sababu washaenda sehemu mbali, wanacheza mashindano makubwa. Kwa ugumu unakuwepo, sisi wachezaji kama wachezaji, timu kama timu, ugumu upo. Lakini mnacheza ili murahisishe mambo.
Swali la mwisho kwake Awesu. Swali la mwisho kabla sijawaruhusu kwenda kumalizia maandalizi ya mwisho.
Awesu, sare mchezo mmoja, mechi nyingine mmefungwa, mnaenda kukutana na Simba sasa. Kwa upande wenu kama wachezaji inaleta picha gani?
Kwa matokeo tuliopita huko nyuma haileti picha nzuri na tunaenda kukutana na Simba, lakini hata mwaka jana ilikuwa iko hivi hivi. Tulianza na Polisi, tukaenda na Coast, tukarudi na Yanga. Kwa hiyo ni ratiba ambayo kila siku tuko nayo. Kwa hiyo tutapambana kufupisha kipindi kigumu ambacho tuko nacho ili kuendeleza na kipindi cha furaha cha mbele.
Asante Awesu, watumie salamu mashabiki wa KMC.
Naomba wajitokeze kwa wingi waje watusapoti kwa sababu mpira bila support hauwezekani. Hivyo tutaonyesha kitu na watafurahi.
Asanteni na niwatakie.